Karibu wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum cha habari zaidi ya habari na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kipindi cha habari zaidi ya habari ni kipindi ambacho kinakupa wewe habari kwa undani zaidi ya ile habari ya kawaida inayotangazwa kwenye vyombo vyetu vya habari vya televisheni. Habari kubwa kabisa wiki hii kwa Tanzania ni ujio wa Rais wa Vietnam hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Rais Truong Tan Sang, ambaye amewasili hapa nchini na kupokelewa na mwenyeji wake ni Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na mara baada ya kuwasili, yale mambo ya kuwasili mliyaona, kubwa ambalo nawaletea kwenye habari zaidi ya habari ni ule mkutano wa wawekezaji wa Vietnam na wawekezaji wa Tanzania uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, ambako mkutano huo ulimhusisha pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, na mkutano ulifunguliwa rasmi kwa taarifa fupi kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Bibi Juliet Kairuki. Hatimaye ukahutubiwa na waziri wetu wa viwanda na biashara Mheshimiwa Charles Mwijage, ukahutubiwa na waziri wetu mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa na rais huyo wa Vietnam Mheshimiwa Truong Tan Sang. Na mwisho, mara baada ya mkutano, nilifanya juhudi za kupata mawili matatu kwa wahusika. Hebu twende tukawasikilize. Mara baada ya kukamilika kwa mkutano huu, tulimpata mwenyeji wa mkutano huu ambaye ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mheshimiwa Mwijage. Labda Mheshimiwa Waziri, lipi kubwa ambalo sasa tumelipata kwenye mkutano huu? Kwa kuanzia tu, labda utupe maoni yako, mkutano umeendaje?
Ya mkutano una mafanikio kwa upande wangu. Tathmini yangu ni kwamba mkutano umefanikiwa. Tulilenga kuwakusanya wawekezaji au wafanyabiashara wa Kitanzania private sector ili tuwakutanishe na wenzao wa kutoka Vietnam. Wameitika na wengine wametoka hata nje ya Dar es Salaam. Nimewaona watu wa Mwanza, nimewaona watu wa Arusha na Moshi wameweza kufika, nimeona watu wa Mtwara wamekuja, na lengo letu ni utaendelea na utaratibu wa namna hii kuwa tunawakusanya Watanzania, wajasiriamali wa Tanzania, mainvesta wa Kitanzania, tunawakusanya, tunawaunganisha pamoja na wenzao kusudi waweze kubadilishana taarifa, information. Huwezi kufanya biashara kama una taarifa za soko liko wapi, lakini una taarifa za ujuzi wa shughuli, teknolojia gani inatumika. Kwa hiyo tumeweza kuwakutanisha hawa watu. Bahati mbaya muda umekuwa kidogo wa mikutano ya mtu mmoja na mtu mmoja ndio unaendelea huko nje, lakini kwa lengo la kuwakutanisha nimeridhika, tumeanza vizuri.
Kipi ambacho mmekipata kwa haraka haraka kutoka kwa wenzetu wa Vietnam ambacho mnajua sasa hiki Tanzania tutakishikilia katika ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Vietnam?
Tulichokipata ni kwamba tumekubaliana mahusiano ya moja kwa moja Tanzania na Vietnam. Kuna maeneo ambayo wanafanya vizuri. Kwa mfano ni wataalamu katika kilimo cha mpunga na mahindi. Wana teknolojia ya kutengeneza mbegu zinazofanya vizuri. Kwa hiyo idara inayohusika, watu wanaohusika watakwenda kufanya kazi na watu hawa. Lakini kuna watu ambao walikuja mahususi kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Hawa watu wa Vietnam ni mabingwa katika ufugaji wa samaki. Na kama kwa wale ambao walimsikia Mheshimiwa Rais anasema hata sato wanaofuga waliwatoa Ziwa Victoria. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa mkali sana kwa waziri anayeshika mambo ya uvuvi, anasema na hawa sato ni wa kwako. Kwa hiyo tunataka hao watu wa Vietnam ambao kimsingi tulishaanza nao, wanawafundisha watu wetu. Kuna watu wametoka Muleba wakaenda Vietnam mwaka 2014 kwenda kujifunza ufugaji wa samaki, J&B Ruanga Fishing, wamekwenda wamejifunza. Sasa tunataka tuzalishe samaki sasa hapa kwa kuwafuga ili tuongeze kipato, alafu tuweze kuuza nchi za nje. Kwa hiyo hilo swala tumeweza kulipata. Lakini swala jingine ambalo tulionalo, tuna tatizo kubwa la viatu. Yebo yebo ni kiatu kizuri, lakini tunataka viatu vya ngozi. Au ng'ombe ambao Mheshimiwa Rais anazungumzia kila siku, tunataka tutengeneze viatu vya ngozi, tuanze angalau kwa kuwavalisha watoto wa shule. Bora atakuwa anatengeneza viatu ifikapo mwezi wa 9, lakini hatoshi bora. Lakini tuna taarifa kwamba Vietnam wana ushirika wa kuzalisha viatu, makampuni 2700 yako kwenye ushirika huo. Kwa hiyo kwa kuwa na information hizo tulitaka kuwakamata na tumewakamata hao watu wa association hiyo ambayo ina member 2700 wamekuja hapa, tumezungumza nao kusudi waje waweke kiwanda hapa.
Waweke kiwanda hapa kusudi tuchakate hizi ngozi zetu, ngozi zisianze kutupwa huko kwenye magulio, zionekane kitu cha thamani. Yule mfugaji pamoja na kuuza nyama afaidi na kuuza ngozi, lakini zaidi vijana wetu sisi waweze kuvaa viatu vizuri vya ngozi kama vile tulivyovaa zamani. Una kiatu unachezea mpira akiweze kuchanika, lakini una kiatu unakwenda kwenye sherehe kama sherehe za kwetu, unacheza ile ngoma ya kwetu bila kuwa wasiwasi kwamba kiatu kitachanika. Kwa hiyo hilo na lenyewe tumeweza kulipata. Lakini kitu kingine ni kwamba tumejenga mwamko wa wafanyabiashara wa Tanzania kukutana na wafanyakazi wa nje. Huu utamaduni ambao ulikuwepo tunataka tuuendeleze kusudi wakutane, wabadilishane mawazo, wapate contact zao. Mkutano huu tunawatafuta wawekezaji wa Vietnam waje wawekeze hapa, lakini tunawajenga ujasiri wa wawekezaji wa Kitanzania waende Vietnam. Na Vietnam wametuambia njoo uwekeze, tengeneza, kauze duniani na faida yako peleka huko kwenu. Kwa hiyo ni upande wa sehemu zote mbili.
Tulimpata mkurugenzi mkuu wa Tanzania Investment Center kwa sababu kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center ndio waliotayarisha mkutano huu. Labda tukianzia kwako Juliet Kairuki, mmeuandaa mkutano kwa muda mrefu, hatimaye leo umefanikiwa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na mkutano huu na yapi matokeo tarajiwa ya mkutano huu wa Tanzania na Vietnam?
Kwanza labda niseme kwamba nashukuru sana kwamba Watanzania wameitikia mwito wetu wa kuja na kuhudhuria kwenye kikao hiki, mkutano hiki na kukutana na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Vietnam. Tuna msingi mzuri kimahusiano na Vietnam, na tuna imani kwamba kwa kuwa wakuu wetu wa nchi leo wameonyesha nia ya kuwa support private sector, yani wafanyabiashara kutoka Vietnam na Tanzania kuingia kwenye business ventures mbalimbali, tuna imani kwamba kweli tutaona uwekezaji zaidi na kuja kutoka Vietnam, lakini pia wafanyabiashara wetu wa hapa nyumbani wataelimika na watatengeneza networks ambazo zitawasaidia kupanua biashara zao na kuwekeza kwenye maeneo mapya. Yeah. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Na labda kwa muda mrefu wa Tanzania tumekuwa nyuma nyuma kidogo kwenye mambo investment, tukidhani kwamba investment inahitaji lazima ma investors matajiri. Labda una lipi la kuambia sasa Watanzania wa kawaida wenye biashara za kawaida kukitumia kituo chako cha TIC?
Mi nafikiri inabidi Watanzania wajifunze kutoka wafanyabiashara kama wa Vietnamese ambao kwa kweli wameendelea sana kwa kutumia kwa mfano ardhi yao, na inabidi pia watumie fursa hizi kushirikiana na Vietnamese na hata hasa watu kutoka nchi mbalimbali kujua namna wanavyowekeza kule kwao na kujenga biashara zao. Sisi kama TIC tutaendelea kuwepo, tutaendelea kutoa information na kuwafundisha wafanyabiashara jinsi serikali inavyoweza kuwasaidia kuanzisha their investments, lakini pia kupanua biashara zao. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kuelimisha na tutaendelea kuwakutanisha wafanyabiashara wakubwa na wadogo wa Tanzania na wawekezaji au wafanyabiashara kutoka Vietnam.
Na baada ya kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa TIC Bibi Juliet Kairuki, ambao wao ndio waandaaji, wameandaa mkutano huu kwa ushirikiano na TPSF, na hapa naye mkurugenzi mtendaji wa TPSF Bwana Geoffrey Simbeye. Labda Bwana Simbeye, mkutano tayari umeshafanyika na sasa hivi watu wako kwenye B2B, una lipi la kuzungumzia mkutano huu?
Mimi kwa upande wangu mkutano lazima niseme tu kama anavyosema Mheshimiwa Rais kutoka rohoni mwangu, mkutano ulikuwa mzuri sana. Unajua raha ya mkutano kama huu ni nchi kama Vietnam. Vietnam ni nchi ambayo sio zile nchi kubwa kama Uingereza, kama Marekani, kama Ujerumani, kama Japani. Ni nchi ambayo tunaweza kusema sisi ndio wenzetu. Lakini tulichokisikia leo kwamba wenzetu walichokifanya kimetupa moyo sana kwamba kumbe hii zama au adhma ya Mheshimiwa Rais ya kwamba anataka kujenga Tanzania ya viwanda, kumbe inataka tu kuwa na msukumo fulani wa kipekee. Yani tufanye kitu kinachoitwa business unusual, tunaweza kufika. Ukisikia teknolojia ya hawa wenzetu walionayo, kinchi ndogo kama ile, wanaweza kufanya processing ya vyakula, processing ya vifaa vya ndani vya umeme, Ni kwa sababu wameacquire technology, the right technology. Hiyo hata Tanzania tunaweza kuwa na viwanda vya teknolojia kama hizo. Leo tumeona, tumeshuhudia na mmemsikia rais wao akisema kwamba yuko tayari kusaidia Watanzania tupate teknolojia kama hiyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mkutano wa leo ulikuwa ni forum, business forum nzuri sana kuliko hata zile ambazo tunazofanya labda na Ufaransa. Unakuta Tanzania na Ufaransa mnafanya forum, wale wanakuwa wako dunia, yani unaweza hata kutrace historia uweze kutrace. Hawa historia yao ni juzi tu ambayo imewapelekea wao kufika mahali. Imetutia moyo kwamba kumbe Tanzania tukiwa serious, tukifanya mambo tofauti kama wenzetu, tunaweza kujenga hiyo Tanzania ya viwanda. Vietnam ni nchi ndogo, ina kilomita za mraba 327,000 tu. Sisi tuna 945,000, lakini wanatuuzia mchele. Amesema hapo jamaa, ule mchele wanauza kwa sababu wao wana teknolojia nzuri sana ya kuprocess mchele, sisi ambao hatuna. Kwa hiyo tunasema hivi, tunajenga ushirikiano na wao, na moja ya mashirikiano ni kuangalia namna tutapataje hiyo teknolojia kutoka kwao na tuweze kuitumia katika viwanda ambavyo tunategemea kuvijenga chini ya awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Asante sana. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku hii ya leo. Kutuhitaji ili uweze kutoka kwenye habari zaidi ya habari, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.